Halmashauri ya wilaya ya Lindi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeendeleza juhudi za kutokomeza malaria kupitia mpango wa taifa wa kugawa vyandarua vilivyotiwa dawa ya muda mrefu, ambapo wamegawa jumla ya vyandarua 31,402 kwa jamii za wilaya hiyo. Katika jitihada nyingine za kupambana na malaria, halmashauri hiyo kupitia Mbio za Mwenge wa Uhuru imeweka jiwe la msingi la ujenzi wa zahanati itakayowasaidia wananchi wa kata za Mchinga. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed kutoka Lindi inasomwa hapa studio.
Mwenge wa Uhuru ukiwa katika siku yake ya mwisho mkoani Lindi umewekwa mawe ya msingi katika miradi miwili, umezindua mradi mmoja na kutembelea miradi mingine minne yenye thamani ya shilingi milioni 837.2.
Mimi Andrea Godfrey Chezue na kukabidhi Mwenge wa Uhuru ukiwa unang'ara unameremeta. Mwenge huu utakimbizwa kwa umbali wa kilomita 110 katika halmashauri ya wilaya ya Lindi.
Vyandarua hivi ni salama, tuvitumie kwa usahihi. Kinapotokea kimechanika kutokana na kushusha na kupandisha kila siku, tafuta uzi, shona ili mbu asipate njia za kuja kutushambulia. Lakini wale ambao tunaona kuna dalili ya homa, tufike kwenye zahanati zetu.
Mbunge wa jimbo la Mtama ambaye pia ni waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, Nape Nnauye, pamoja na meneja wa mfuko wa bima afya mkoa wa Lindi wamezungumzia uboreshaji wa huduma za afya.
Nimeongea na diwani wenu nikamuuliza mifuko mingapi ya simenti imebaki tukamilishe ile kazi, akaniambia 100. Ijumaa ijayo tutaleta mifuko 100 ya simenti.
NHIF tumeweza kusapoti kwenye mkoa wetu wa Lindi kaya za wazee 3,000, kwa maana ya kwamba ni kaya 500 kwenye kila halmashauri ambayo ni takribani shilingi zaidi ya milioni 30. Tumefanya namna hiyo kwa sababu tunatambua na kuamini kwamba dawa zinapokuwepo kwenye vituo kwa kutumia asilimia zaidi ya 60 itawezekana tu kama vituo vile vitaweza kuwa na fedha.
Na amejenga hospitali hizi kwa ajili ya kuondoshea adha wananchi wa Mchinga na Ruvu kwa ajili ya matibabu na kuwasogezea huduma hii ya hospitali karibu na jamii.
Naam, taarifa.